Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, it's another time bwana, mimi ni Twitch Jeff Jerry. Sasa leo nataka nikusanue kuhusiana na issue moja ambayo ilifanyika kama Insta Live. Tunajua sasa hivi maisha ya kwenye Instagram, tuna ile program ya live ambayo unaweza ukamconvince mwenzako au ukamjoin mwenzako afu mkafanya kama maongezi fulani hivi ambayo yanakuwa yako live. Sasa hii issue ambapo alifanya siku ya jana mtu mzima Duke kutokea Nigeria kule, huyu ni kama promoter kutokea pande za kule kuhusiana na entertainment, so kuhusiana na wasanii vile vile anafanya nao kazi na ana ukaribu nao mkubwa sana, yani namaanisha wasanii wa Nigeria. Sasa pia anakuwa na connection sana wasanii wa Afrika, namaanisha hata hapa nchini Tanzania anao pia ambao anawajua. Sasa kizuri, mtu mzima wa kuita Duke alifanya live pamoja na mwanadada Nandy. Sasa tunavyojua African Princess sasa hivi ndo mwanadada yetu the female ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Flava. Sasa katika Insta live yao ambao walikuwa wakifanya, bwana Duke alikuwa anamuuliza maswali mengi mengi ambayo ya tofauti, ambayo ya kufurahisha katika mziki wake, katika maisha yake. Lakini Nandy naye pia alikuwa wazi kabisa katika kufunguka. Ni interview ambayo Duke huyu promoter kutoka Nigeria ambayo huwa anaifanya na baadhi ya mastaa ambapo huwa kama anafanya interview fulani hivi. Sasa baada ya kufanya na mwanadada Nandy akamuuliza maswali mengi sana, lakini kizuri zaidi ambacho kilileta kama sintofahamu, ambapo mimi nikaona sio mbaya, nikaichukua nikaja kuwapa ndugu zangu hapo, kwamba ilipofikia hatua kwamba Duke alimuuliza kwenye baadhi ya maswali. Unajua pale live inavyokuwa inaendelea kuna watu wana comment pale. Sasa Duke akaona swali moja kwamba kuna mtu alimuuliza anampenda Billnass kiasi gani? Sasa Duke akaona sio mbaya, alafu kitu kizuri kwamba Duke hamjui Billnass kwamba ni nani. Sasa akaona bora amuulize nani mwanadada Nandy, akamwambia unampenda Billnass kiasi gani? Lakini kuhusiana na hilo jibu bwana, the way tulikuwa tunategemea kwamba angemuelezea, lakini imeonyesha kwamba mwanadada Nandy hapendi kuhusisha masuala yake ya kimaisha ya kawaida ya yeye na maanisha ya kimapenzi na kimziki au kikazi yake. Inamaanisha pale alikuwa anaongelea mziki wake na kazi yake. Sasa kama umeona kama kuto kuyahusisha hivi, alichojibu ni tofauti na ambacho alichoulizwa. Yani alijibu kwa shortcut fulani hivi, na imani nitaenda kukuwekea hapo mwishoni, utaona jinsi alivyomjibu kuhusiana na Billnass. Yani kwa kifupi tu akamjibu na hakutaka tena kuendelea hiyo issue. So kama alionyesha kushtuka fulani hivi baada ya kuliona hilo swali, kwa sababu mshikaji hamjui Billnass, lakini comment nyingi zilikuwa zinapita baada ya hiyo live kuendelea, watu wakawa wanauliza kuhusu Billnass. Sasa mshikaji akaona simjui Billnass, lakini ngoja nimuulizie. Lakini kitu kizuri zaidi baada ya live hiyo kuendelea bwana, kuna swali lingine ambalo likaja pale na kuna baadhi za comments za watu ambazo kwa na chati zikawa zinasema kwamba RIP English, kwamba mshikaji Duke anaongea English fresh, lakini kwa mwanadada Nandy imeonekana kama kuto kujua English fulani hivi. Sasa mwanadada Nandy akaona sio mbaya, lile swali baada ya Duke kumuuliza kwamba unahitaji kufundishwa English, baada ya mtu mmoja, shabiki mmoja kutuma pale na Duke kuisoma, Nandy kaonesha kama kukasirika na kuja kuwajibu live, na akasema naomba nichukue nafasi ili nipate kuwajibu hawa ambao wananiambia mimi kwamba bla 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 kuhusiana na English. Sasa naomba tukaangalie hiyo interview ambavyo ilivyokuwa, na unaweza kaona vitu vyote ambavyo Nandy aliweza kuongelea kuhusiana na Billnass baada ya kuuliza swali na kuhusiana na mashabiki ambao wanamwambia yeye hajui English. Nandy huyo hapa.
Kwa nini, I gotta try this. Kwa nini hajavaa petilio? Petilio.
Nimeshamuelewa huyo. Ni usiku saa 7.
Okay.
Ni usiku saa 7, ipo pembeni.
Okay. This is interesting. All right. I'm not going to ask this question because we already said so. So how much do you love Billnass? I don't know who Billnass is.
This much.
I said this much, this much. So there you have it, this much. Nandy, Yamini in your Kenya, Ufundishwe Kizungu Aki.
No, let me answer this in Swahili so that they can understand me.
Okay, go ahead.
Naona comments nyingi hapo zinasema like RIP English, oh Tanzania Kiingereza ni tatizo, blah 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 blah. Sitaki kuongea vibaya nikaonekana labda na kiburi au whatever, Lakini waacheni watu wakue taratibu na waende kwa hatua, kwa sababu if I ask you unaijua Kiingereza kimekupeleka wapi, na mimi ambaye sijui Kiingereza kimenifikisha wapi, we are two different people. So mtu kutokujua Kiingereza au kujua Kiingereza haimnyimi yeye kufika mahali ambapo anataka kufika, kwa sababu wapo ambao wanajua Kiingereza sana na hawajafika popote, na wapo ambao hawajui Kiingereza na pia wamefika. Hivi hivi mdogo mdogo tutafika, tutaelewa Kiingereza. Got me guys?
Yeah, I think they got you.
Yeah.
All right, we'll take this last question. It says, what would you like to advise the upcoming artists?
Only one word. Focus.
Focus. There's only one word. Focus. Before you go, Nandy, you got to sing with us. All right, sing for us. So do a freestyle. We want to hear that sweet voice of yours. So we're listening. A little freestyle.
Let me ask them. I will read just only 2 comments or 3 comments. Which song? Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo, oh baba. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo, oh baba, weniache. Nitapona mdogo mdogo, nitapona. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge.
Oh, asante.
Thank you. Thank you.
This is beautiful, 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 Nandy. Thank you very much. I appreciate you coming in. That was.